Ebana, weekend hii hapa nazungumzia siku ya Jumapili ya tarehe 13. Zuchu aliachia ngoma bonge moja la collab ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kwamba Zuchu afanye wimbo pamoja na DiamondPlatnumz ambaye ni bosi wake. And now hivi kilio cha watu wengi kimesikiwa. Hivi ninavyozungumza kuna ngoma mbili mfululizo ama double amezitoa Zuchu na tayari zipo YouTube kwa mfumo wa audio, bado video, lakini audio zinatembea kwa kasi sana. Na tukumbuke kwamba ni kipindi tu cha miezi 5 sasa hivi, hata si zaidi ya miezi 5 tangu Zuchu aingie kwenye gemu hili la music ndani ya WCB. Well, lakini tunaona yuko so hot na hajawahi kushuka hata siku moja. Mara nyingi amekuwa akipanda tu akionyesha kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa alivyoanza watu wengi sana walikuwa wanamnanga kutokana na maadhi ya nyimbo zake, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kumuelewa. Of course audio ama wimbo ambao wameuachia pamoja yeye na Diamond umegusa mashabiki wengi sana, kwa kila mmoja kwa namna yake. Kwanza maadhi ya wimbo, wimbo unausikiliza mpaka unatamani kusinzia. Of course maneno yana touch sana, lakini pia ujumbe mzuri japokuwa ni wa mapenzi. Yaani ni kwamba unazungumzia watu wawili ambao wanapendana, alafu vile huyu analalamika hivi, huyu analalamika hivi, kwamba ni namna gani wale watu ambao wanawakera wasiopenda penzi lao watakavyozidi kukerekwa pindi wanavyoona wanavyoendelea kuwa pamoja na vitu vingine kama hivyo na maneno mengine kama hayo. Kwa hiyo ni maneno mengi sana ya huba ama ya mahaba yaliyoimbwa kwenye huo wimbo, lakini mziki wake umetulia sana na watu wengi nimepata kuona wakizungumza kwa namna ambavyo waliumisi mziki wa namna kama hii wa DiamondPlatnumz. Tunakumbuka kipindi kile anaanzaanza mziki Diamond, kipindi kile cha wimbo anaenda kamwambie Mbagala, ndo zilikuwa nyimbo kama hizi. Lakini kipindi hiki cha karibuni tunaona Amaboko, tunaona Jeje, tunaona Yope. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo za amsha amsha ama kuchangamka, nyimbo za slow song, love song like this. Yani ni kwamba da imekuwa so touchable, yani ni uko wimbo ambao unagusa sana mioyo ya watu na wamefanya vizuri sana kupitia huu wimbo. Sasa nyimbo ni mbili ambazo zilitolewa. Wimbo ambao ulianza kabisa kupelekwa YouTube ni wimbo wa ni wimbo huu ambao sasa hivi una subscribe, I mean una viewers karibia 700,000 na uko namba 1 on trending. Ukipita YouTube utauona. Kwa masaa ambayo nimechungulia mimi ulikuwa namba 1 kwenye trending, lakini una 700,000 hivi na pointi zake ambao ni viewers, na una siku moja tu huu wimbo walitawachoma. Lakini wa pili ni Cheche ambao una viewers 388,000 nao uko namba 3 on trending. Zote Zuchu ameimba na DiamondPlatnumz. Sasa kama unavyojua mapokeo ya wimbo unapotolewa huwa ni mengi sana, kila mmoja anazungumza kwa namna yake, na kutokana na ujumbe wa huu wimbo, lakini pia na kutokana na ukaribu uliopo kati ya Zuchu na Diamond mali na kimziki, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanasemwa kipindi kile walivyoona Zuchu na Diamond wako pamoja sana. Picha lilianza pale ambapo walikuwa wameenda shopping pamoja. Mtoto wa kike kaenda kufanyiwa shopping mavazi, watu wakaanza kusema Zuchu mbona hata mavazi, unaona? Lakini pia ukaribu aliokuwa anaonyesha siku za hivi karibuni kwenye ile party ya Esma, lakini vile vile hata usiku wake Zuchu tumeona kabisa kwamba walikuwa wanaingia wote kwenye maulidi ya Esma. Huyu Zuchu pamoja na Diamond walikuwa wote bega kwa bega, hata kuingia waliingia wote, picha kukaa, so watu wakawa wanasema ni namna gani vipi, alafu walikuwa wamependeza kinoma, watu wakasema hapa tayari kuna jambo, si rahisi kuwa hivi, unaona. Lakini pia hata kwenye usiku wa Zuchu Diamond aliingia na Zuchu, unaona. Kwa mambo mengi yalikuwa yanaongelewa, kuna watu ambao walikuwa wanaodisi ukaribu wao, japo tu ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni ukifikiria kwa makini zaidi unaweza ukaona kwamba ni jambo tu ambalo watu wanalizungumza kutokana na vile vitu ambavyo vinaonekana, ila si kweli kwamba hawa watu huenda ikawa na date kwa sababu ya heshima ambayo yuko nayo Diamond kwa mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Lakini vile vile Zuchu ni mdogo sana kwa DiamondPlatnumz, kwa anamchukua, yani anamchukulia kama ni mdogo wake, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini japokuwa kuna kipindi Khadija Kopa alihojiwa kuhusiana na ukaribu wa DiamondPlatnumz na vile watu wanavyozungumza kwa namna ambavyo huenda wakawa wana date, unaona.
Maneno ya Khadija Kopa yalikuwa hata dini inasema usiolewe sehemu ambayo haina manufaa, tafuta sehemu yenye manufaa, yani tafuta nyama iliyonona. Kwa maneno kama haya watu wakasema ina maana mama anasema hivi, sasa sehemu ambayo ina manufaa ina maana anataka mtoto wake aende sehemu yenye manufaa, na Diamond ndo nyama iliyonona, ina maana pale ukiingia pale ni sehemu ambayo inafaa. Kwa hiyo anamshauri mwanae awe na mahusiano na DiamondPlatnumz, au hiki ambacho tunachokisikia ni cha kweli. Unaona ile kauli ya Khadija Kopa ilizua gumzo mpaka leo hii. Lakini ni kwamba kutokana na huu wimbo sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba haya maneno ya huu wimbo na Zuchu alivyoimba na Diamond katika maadhi ya love song na maneno hayo ambayo yanasikika. Kwanza ngoja nikusomee haya maneno, lakini vile vile kwa upande mwingi wa comment wanazungumza ni namna gani haya maneno yanaweza yakawa dongo kwa Zari pamoja na Tanasha Donna ambao ni maex wa DiamondPlatnumz, kwamba yani wali sasa hivi je, linawachoma kiasi gani wanavyoona Diamond yuko na Zuchu ukaribu huu, ama wanavyoona maneno kama haya makali. Lakini pia mbali na hivyo ni kwamba ujumbe wa haya maneno na kama ni kweli hawa watu wana date, wao nadhani linawachoma kiasi gani au wako katika hali gani. Kwa wengi sana wamemtagi Zari pamoja na Tanasha Donna ni kwa namna ambavyo huenda huu wimbo ukawa unawagusa au kama na madongo juu yao kuhusiana na mambo kama hayo. Kwanza kuna baadhi ya mistari ukisikia katika hii nyimbo kweli kabisa utagundua kuna vijembe fulani hivi ambavyo wanaambia watu wanaokerekwa na ukaribu wao. Wameimba azifu ni kama mtu na mpenzi wake, alafu penzi liko moto, ila kuna watu huku wanakuwa kama wanakerekwa na maneno mengi sana kuzushwa juu yao na vitu vingine kama hivyo, japo tu wameimba. Unajua vile unaweza ukafanya mtu wimbo maadhi kama hayo, ila hampo kwenye mahusiano. Sasa ndo watu wanajiuliza kwamba kama audio tu maneno yapo kama hivi, je, video itakuwaje? Unaona kama kuna maneno yanasema eti nimesikia habari kuna mtu twamkera mwana kaa tayari, maana movie maana bado movie, hili ni trailer, litawachoma sana. Sasa je, ni nani huyo anayekerwa? Anyway, ngoja nikusomee baadhi ya mistari mingine kwenye huu wimbo. Alianza Zuchu kwa kusema kwa kuimba habi leuzi kipenzi changu changama, hamina wewe hadi milele, komesha wachokozi, wabaki kukutazama tuwatoe jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Oh, mbona akai tayari, maana bado movie hili trailer, na usiku nikumbatie, oh my baby boo, kwa gogo ning'ate, na maneno mengi sana hapa. Diamond akaja akapokea akasema ada kinachonitakasa nafsi huba si sabuni, kwangu usiwe na wasi nishaacha uhuni, ada kwa moyo jiko basi wendo wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi ntie nyevuni, tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata kataa, mindo kamati kuu hapa jimbo umepata pata, mahaba ni tashtiti na bebi unayajua, siwezi fanya ya shishi uchebe kukubutua, waambie na ibilisi kwetu wanajisumbua, huu mfupa kashindwa fisi wao paka utawaua. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya DiamondPlatnumz. Ni huku akaendelea kusema dodo dodo nimeokota na mjani wake nimeokota dodo, litaemkera ni shauri zake, Simba nimelipata dodo. Kwa hiyo ni maneno ambayo kama ni vijembe kwa watu ambao wanalidisi penzi lao, lakini na wale pia ambao wanamjaza huyo mpenzi wake ambaye ni Zuchu kama alivyoimba naye kwenye huo wimbo, wanaomjaza maneno kwamba wasikutishe na jumbe zao, kataa, mimi ndo kamati kuu hapa jimbo umepata. Lakini anajivunia ye Diamond kupata dodo na jani lake na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukisikiliza maneno ya huu wimbo na maadhi ya walivyoimba huo wimbo, watu wengi wanafikiria kwamba je, video itakuwa ni aina gani, ukikompea na zile tetesi kwamba hawa watu walihusishwa kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, though ni jambo ambalo halina uhakika mpaka sasa hivi. Sasa Diamond naye anapita humo humo katika kutuonyesha kwamba, yani katika kuzidi kututikisa ama kutuumiza roho zetu, wale ambao huenda hawapendi ukaribu wao ama hawapendi kuwaona wakiwa pamoja Zuchu na Diamond, ama ni namna gani vipi? Yani ni kwamba Anazidi kupita mule mule ambapo watu wanahisi. Kwa hiyo kama kafanya wimbo na wimbo wa aina hii na Zuchu, watu wanachokisubiri ni kuona video. Na najua video inasubiriwa kwa hamu ili watu wajue kwamba humo ndani Zuchu amesema anachezaje. Je, atacheza yeye na Diamond tu kwamba yeye ndio video vixen na huyo ndio mpenzi wake, na huyo DiamondPlatnumz ndio video king kama mtu na mpenzi wake, au kila mmoja atacheza na video vixen, yani kwamba Zuchu atakuwa na video king wake na Diamond atakuwa na video vixen wake, yani kila mtu atashiriki kwenye party yake. Lakini kwa jinsi wimbo ulivyo, ina maana kuna location za chumbani hapa, kuna location za mahaba. Sasa jamani, ngoja tusubirie issue itakavyokuwa, lakini ndio hivyo, wengi wamesema kwamba huenda likawa dongo kwa Zari na Tanasha Donna kama mambo ndo yamekuwa hivi, ngoja tuendelee kusubiri. Lakini unakumbuka vile nyimbo kama hizi Diamond huwa anaimba kwa wale wapenzi wake. Tumeona hata kwa Tanasha Gere ameimba naye, kuna ule Iyena ambao ameimba na Zari, unaona. Kwa hiyo ni kwamba yani haya mambo ni kwamba tumeshayaona kwake. Sasa sijajua, na tulivyoona kule ni kwamba ni kweli walikuwa wapenzi. Sasa kwa Zuchu ameimba naye hivi, kitu ambacho tunajua hawa sio wapenzi bali ni wanafanya tu mziki pamoja. Sasa katika haya kweli kabisa kuna watu wanashaka, na kikubwa kinachosubiriwa ni video, na kama unavyojua hawa watu huwa hawakaagi muda mrefu sana bila kuachia video, na sasa hivi hiyo litawachoma inakaribia kufikisha milioni 1, yani siku moja ina zaidi ya viewers 600,000, lakini ile nyingine ina zaidi ya viewers 300,000. Kwa hiyo ndo hivyo sasa, tusubiri video itakuwaje, lakini mambo ndo kama hayo, litawachoma kwa wale wanaokereka na penzi la Zuchu na DiamondPlatnumz. Unaambiwa hii ni trailer tu, movie yenyewe bado kabisa, ni ndo kwanza kuna kucha. Anyway, kwako umelionaje na umelitazamaje hilo? Maoni yako, mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako na tutapita nayo, lakini kukumbushe tu kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.